Kasaco Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Sekta ya maji, Daktari Samia anatambua umuhimu wa mwanamke katika swala la maji, na ukimwezesha mwanamke umewezesha jamii. Changamoto ya maji ni changamoto ngumu na inatakiwa kutafutiwa majibu kwa haraka. Dr. Samia amekaa chini, ametafakari na akasema anapeleka pesa katika manispaa ya Songea bilioni 145 kwa ajili ya mradi wa maji, mradi ambao tayari umeshaanza maeneo mengine kwenye kata zingine, na sisi katika package hiyo Ruvuma tupo, ilani hii hapa inaongea. Kwa hiyo nataka niseme kwamba ni serikali ya Chama cha Mapinduzi ikiongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan wamefanya mambo makubwa. Ni serikali ya Chama cha Mapinduzi ambayo mbunge wake ni Damas Daniel Ndumbaro amefanya makubwa. Ni serikali ya Chama cha Mapinduzi ambayo diwani yake ni Isa Bakari Telela amefanya mambo makubwa sana. Ndugu zangu wana Ruvuma, tukienda kwenye sekta ya barabara, mambo ni mazuri. Safari ni hatua. Kulikuwa na barabara hii ya kwetu hapa iko vumbi tupu, kutoka Majengo kufika Ruvuma mpaka kwenda kule Subira, lakini safari ni hatua. Serikali tayari imeshatupatia kilomita 1 ambayo imeishia hapo juu, lakini sisi safari hii tunapokwenda, kipatieni Chama cha Mapinduzi kura, mpatieni Dr. Samia Suluhu Hassan kura tarehe 29 zijae, na zikishajaa mara baada ya kuapishwa, changamoto hii inaenda kushughulikiwa. Nia na makusudio, kitabu hiki kinaeleza urefu wa barabara ya lami ya kilomita 11 kutoka hapa mpaka Subira mpaka Muungano, barabara ambayo inakwenda kutuunganisha na barabara inayoenda Mozambiki. Maana yake manispaa tutakuwa tumefunguliwa. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu, sisi wana Ruvuma tuko tayari kwa sababu tunapenda maendeleo. Sina mashaka hata kidogo, lakini ishu tu ni kujitokeza kwenda kupiga kura. Naomba shughuli ni nzito, asitumwe mtoto sokoni, unga robo. Ninamaanisha hivi, usikae nyumbani ukabweteka kwamba CCM watashinda tu. No, hawawezi kushinda kama hujaenda kupiga kura. Nenda kapige kura kwa maendeleo ya elimu, nenda kapige kura kwa maendeleo ya afya, nenda kapige kura kwa maendeleo ya barabara.
Kasaco Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.